Mimi sijui sheria eh? Ukafunga kesi tena. Ulishinda haya.
Sikuelewi.
Ulishinda kesi ya mtoto wako.
Mtoto Muridi
Sasa inakuwaje hiyo? Baba jina unazingua, afu mimi baby don't worry Juju, mimi silii kwamba eti nalia sijui nini. Yaani hasira una kupigia simu wewe.
Ieleze
Hatujala.
tuambie, je, maanake huwezi
Juzi juzi tu hapo umesikia mecha na boyfriend wangu sijui nini, ukaja hadi nyumbani. Kumbe unanitaka mimi, hukutaka mtoto. Unataka kudina GIGY MONEY upate pambe za kupostiwa. Sasa udili tu uniambie tu tunaingia mkataba ili umlee mtoto, mimi nakuposti mwana pambe na mposti mtu yote, mimi sina baya. Niambie kama unaweza kunisaidia kwenye kulea niwe nakuposti daily tu mimi baby daddy hi, baby daddy donation, daddy domination, baby daddy nini adopt. Nitaposti kila kitu unachotaka, but bro, don't leave me like kwamba ndo mimi ndo yani mimi. Yani hata kama sasa hivi napitia mtu gani ananiomba mtoto, nabaki tu kubaki mimi tena nizae. Mimi saizi nizae. Mimi nizae. Mimi nizae. Lakini si kama sitamani mtoto tena. And you know I love kids, that's why I wanted to have one. Na wewe ndio ulijifanya unapenda sana zaidi yangu. Mama wangu, mama Kendi, mama wangu. Na si kwamba ilikuwa ni mimi bahati mbaya, zishatoka ngapi kwa vipigo vyako tu? Ngapi zimetoka kwa kunipiga piga tu kama mimi ngoma ngapi? Tulilitafuta, tulilifind, tulilizungumuza, tukalidecorate, tukalipamba, likaja kuwa pambe. So why you let me do this alone? Okay, huyo baby mama yako mpya ndo anakuambia pambe ukiwa na mtoto mpya umhudumie mwingine. Eh? I don't insult another woman because you are boo. Mwanamke wako ulozaa naye mwingine hahusiki na hichi kitu, I'm telling you. You are just a stupid man with a disrespect. Yaani una disrespect watu tu, unafikiri mwanamke. Hapo hata ningeza kwa operation ningesema nimelala nikaamka nimemkuta. Bro, I pushed that baby to the wall, broski, na ulikuwepo. Kwa hiyo ulikuwepo pale unanichola au unahifadhi memories uje kuhadisia dunia. Nisaidie. I'm not here to talk to talk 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 talk. Nisaidie. I need the help. I need it. It's not I need kama nashindwa, nazidiwa. I can't have a good hair. Sikumbuki mara mwisho kununua hata high heels. Sikumbuki mara mwisho kununua hata poda ya MAC original. Mimi nadili na Kariakoo tu, Kariakoo bags tu, nitadili na yani I don't remember myself anymore. I'm just a mother. And I'm not sad. But who the fuck are you? Kwa nini kukalia kimya? And where the fuck are you? Unaishi Mikocheni. Nimekumbuka. Juzi mlikuwa mnapita na shoga yako, unamwesha GIGY MONEY na kapale, umehamia hadi nyumbani mtaa na ukaa mimi Makongo. Lakini huwezi kusema unakuja kumsalimia mwanao. Eh? Unajua ninapokaa nilishtuka mtu ananiambia mwa amenionyesha kwako. Wewe unapojua napokaa ila huwezi kuja kumsalimia mwanao. Makongo juu. Eh? Wewe unaweza kujibu comment ukichambwa ila huwezi kupiga simu. Kumbe vocha unayo eh? MB unazo. Okay. Kwa sababu mimi maarufu unajua nimeweza. Ningekuwa sijakutana na mimi mpaka leo ningekuwa sina mtoto, nakwambia ukweli. Ulikuwa unaniforce. Kwanza ninakumbuka I was very young. I was very young. I have a baby nilikuwa na miaka 18, nimepata mimba, nimezaa miaka 19. Broski, I'm 25 right now. My baby she's 4 years. Sawa, mimi sio mtoto tena. Unachomoa. Yaani kama unataka tufungane bro, tufungane. And I'm promise you won't win. Yaani tunaenda dawati. Niende dawati nikadai nini? Ada. Hivi una akili wewe? Niende dawati kwamba dawati walinitia mimba. How does it feel watu wanakuambia Myra kufana baba yake? And that baba sasa haja hata kukosea siku miskola ya bahati mbaya kwamba aseme nilikuwa nampigia hata producer wangu wa kipindi imekuja kwako. Go for it. Broski, change. Change the topic. I won't be there anymore. Kwa kuvumilia nachoka. Simchoki mtoto, nachoka hali ngumu. Mo, unajua mama yangu hajawahi kuacha kunitegemea. Kabla sina mtoto, kabla sijakutana na wewe. Mo, unajua tangu nakutana na watoto wawili nimewaadapt.
Kipindi niko tu msichana wa mjini, I love kids like that. Na watoto wa familia yangu sasa nawasomesha. I never post on social. I never ask anybody. Hata mtu akiniona mimi sina future, niko na kula bata. Ila ni bora nitoke usiku nikutane hata na wapopo huko wanipe dola 200 za kucheza juu ya meza kuliko kulala tu nyumbani nikalinda jina ambalo haliniingizishi chochote kwa kulala, my dear. Do you think I like going out every day, every time? Kulewa kama mweo. Do you think that's the life you met me with? I was just crazy and perfect. Not mtumwa wa maisha. Mimi nimekuwa mtumwa wa maisha sasa. Nije huku mama huku anataka, dada yangu huku anajenga nimuongezee, mdogo wangu atanipigia huku hivi, watoto wangu ndio adapt wengine wawili, Saidi na nani? Sadiki. They need me too. I mean Sadiki na Haji wanani need pia. Mwanangu wa kumzaa biological daughter too needs me. Na anasoma shule nzuri ambayo sijui ya Kiingereza, sijui vitu gani vya international ambavyo mimi mwenyewe sikusomaga. Hao nilioadapt mimi sawa, wanasoma huko Kayumba. Hawatumii nini zaidi ya udumu na ufagio. Huyu ambaye ukimpeleka Kayumba enda kusoma mamake GIGY MONEY babake Mojei, unalijua hilo? Why don't you help me though? Why don't you do something? Shida inakuja wapi? Utachekwa au unahisi nitakula lako? Basi tuma shule. If you want this thing to end from social, nitafute nikupe namba za akaunti ya shule, uwe unaweka afu atakuwa anakuambia sasa hivi umeshatimiza ada, hujatimiza. Mwaka mzima una miezi 12, si ndio? 10,000 kwa wiki huwezi? Basi 10,000 kwa wiki. Mimi hata kama nikishika milioni 10, kumbuka nakwenda kulipa ada, nikirudi kunimnunulia nguo amekuwa, nitoke hapo nimfanyie hiki, mwana anataka kubembea, sijui anataka sijui tablet, kaona wanafunzi wenzao wanavyo. Mimi mtoto wa Kiswahili sijaelewa kwenye tablet, sijaelewa kwenye umbrella, lakini akishakuja ameniambia sina cha kufanya, I have to do it, she need it. Babake yuko wapi? Kimya kinasaidia nini sasa? Sinenepi, nimesahau maamusho kuwa mnene. Na kunywa ndio sio mgongwe, sawa. Sikatai. Lakini nuru yangu pia ya ngozi inakunywa semgongwe. Napungua ufikiri unene una faida gani mimi kwangu? Kama sio kuteseka. Ngozi yangu nayo nitaipaka semgongwe ili isionyeshe matatizo. Mami kwa sasa nikafutuka hapa nikawa kibonge nikawa mama fulani. Naomba kama unahisi uko dawati ndio serikali itanisaidia, ongea nao basi wewe watusaidie. Sina haja ya kwenda kuwaambia kuwalilia ndio wajue kweli unanisumbua kiakili na kisaikolojia. Na kuomba nisaidie bro. Yani take it normal, nisaidie tu. I have good heart ndio I can help my baby. Ila mpaka sasa hivi wewe fanya hivi. Yeah, wache mwanamke mjinga mwache acheke, ni yeye. I was a girl before being a mother. I was sexy woman, sex lady. And I never say, yeah, I'm not anymore, I am. But this is just dealing with your emotion and feelings. I'm giving fact. Hii ni emotional na feeling. And I'm not the only single mother in the world. But I won't be the first single mother to stay quiet. Hamna shukurani broski. Hata msaidie useme nini. Nachokijua hata nikisema nini, kesho kesho kutwa utakuja. Mimi baba yako, mama yako alikuwa ananinyima. Wewe umenyimwa mtoto wewe. Hii mitandao ipo, kesho itaongea umenyimwa wewe kuja kumuona Maira lini? Lini ulipiga simu na kumuona mwanangu kakataliwa shoga yangu? Kwanza ukipewa mara moja unamrekodi video za miaka 3 ili watu wakuone unashindaga naye. Mtoto kaumwa mpaka kanyolewa nywele kama ana kansa. Ulikuja? Mpaka nywele zimeota. Ulikuja? Unafikiri nitakuja mtandaoni niseme? Unajua nini alikuwa ananisaidia? Wengine unafanya nao kazi yani wananisaidia. Hivi wewe unafikiri mimi napenda kuja hapa mtandaoni kuongea ongea shida zangu? Singa unafanya kama nilikuwa nafanya kama basi nini? Kama attendance au shule nakuja Monday to Sunday. Unafikiri napenda? Unafikiri mara ngapi nachukua muda kufikiria hii inatokeana na waza hivi kweli? Hivi kweli mimi nimezaa na mtu? Hivi unajiona nani yani?
Eti nenda dawati. Kufanya nini tena? Turudi tena? Tushaendaga huko. Mahakamani, si tushaenda. DNA si umepima wewe? Nilikuwa sitaki hata kupima maana nilisemaga mtoto sio wake, nilipataga hata mtu ananisaidia kwenye malezi walai yule kaka. Wewe ukataka DNA, yuko wapi? Unafanya nini then? Yuko wapi? Yaani unafanya nini sasa? Ni ujinga huu. Lana sio lazima akupe mama yako. Two buddies. Eti ndugu zake, kuna mdadi wanajishtukia wananipigia, mtoto anaendeleaje? Mjomba wako Ibra haipiti mwezi lazima nipigie. Unaendeleaje?
Twende.
Ila wewe kwani wananitumiaga hela wale? Wananitumiaga hela? Kuna mtu kunitumia hela kwenu? Cheni ujinga. Serikali, ili swala kama mnaliona ni rahisi watu wanavolia mitandaoni, kabla mjadili na vitu vingine. Yaani ili ekeni sheria nzuri basi.
Hiyo nyingine.
Sheria za kutakuna na mitandaoni zimekuwa kali kuliko hata sheria za wababa wanaoacha watoto wao na wapo wanadunda. Mtu ana hela anamtupa mtoto na anamkataa. Haya, DNA hujapima wewe?